Anakuja Masiha Bwana, anakuja Bwana, anakuja Mfalme kutuokoa, anakuja Masiha Bwana.
Namna ya wimbo ambao ni mwepesi utaimba wote.
Tuombe.
Kwaya moja siku ilikuwa nimeona. Akasema kwa nini mnapiga magoti? Anasema padre, unajua tunapiga magoti kwaya fulani, sio nyinyi hapa. Mimi nimeangalia hapa sijamuona hata mmoja, ndio maana nasema alichosema. Ningemuona mmoja wao ningeona aibu kusema, lakini nyinyi kwa sababu hamkuwepo siku ile ndio maana nasema. Anasema sisi tunapiga magoti kwa sababu hakuna hata mmoja wetu alienda kukomunika. Kwa hiyo Yesu akikuja tunamsalimia, anaondoka, tunamwambia haya kwa heri, tutaonana Dominika ijayo, bye bye. Ndio nilipoambiwa mimi, hii kali. Kwa hiyo ndio anapiga magoti kwa sababu Yesu anasema nini? Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu nami hukaa ndani yake. Kwa hiyo maana yake ukishamaliza kukomunika, Yesu yuko ndani yako wewe na wewe uko ndani ya Yesu. Sasa unatazama wapi pembeni? Yaani kama vile huamini kama umekomunika. Maana yake ndio hiyo. Kama unaamini umekomunika, huyu jirani yako ambaye hakukomunika alipaswa kupigia magoti wewe, kwa sababu wewe uko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yako. Ndio iko hivyo. Kwa hiyo tuweze kulionyesha hilo kwa matendo yetu. Lakini sasa ni yule mtu ambaye basi amekuja tu kusalimia, basi anamwaga kwa heri, tutaonana Dominika ijayo, basi. Nimetunga misa mpya kwa kufuata utaratibu wa mabadiliko yaliyoelekezwa. Je, nipeleke wapi ili ipitishwe? Pitishia kwangu na mimi nitajua wapi ipelekwe. Waichukua nitaipeleka kwenye kamati ya liturujia ya muziki ya taifa. Kwa hiyo unaweza ukaniletea, nitakusaidia wapi kwa kwenda. Huyu jamaa majibu yake ni mdogo, yani mdogo, utafikiri sisimizi kapita. Na mimi sioni wa karibu. Kwa hiyo nikienda nyumbani naona kidogo afadhali. Wakati wa mageuzi na ni sahihi kwa wanakwaya kuimba au si sahihi na kwa nini? Kuimba wimbo gani baba? Wakati wa mageuzi hakuna wimbo wowote, pana ukimya mpaka tunapomaliza na ile amina, mwisho yake ndio tunaadhimisha kwa ile haleluya kuu. Kwa hiyo katikati hapo hakuna. Pia kuna kanisa lingine baada ya mnyoko unaimba huu ni sio Ekaristi. Bado ile hapo inakuwa Ekaristi, inakuwa mwili na kuwa damu, baada ya yote kuwa tayari. Kwa hiyo wakati huo kwa kweli hakuna wimbo unaopaswa kuimbwa. Wanakwaya wengi hawajui maana. Kusema wengi, umefanya sensa hapa kwako. Mimi sijafanya sensa hapa kwangu. Kwa hiyo kusema wanakwaya wengi hawajui, baadhi ya wanakwaya hawajui umuhimu na faida za kuabudu Ekaristi Takatifu siku ya Alhamisi. Ndio maana hatuimbi katika roho na kweli. Uongo. Kumbe na kuwe na mkakati na sera ya kuelimisha wanakwaya wote, sio viongozi. Poa. Kwaya nyingi hazikubali mabadiliko yanayotolewa. Je, zichukuliwe hatua gani? Pole pole ndio mwendo, haraka haraka haina baraka. Hawataki mabadiliko, pole pole waelimishe, kuwa na usikate tamaa. Oh, watasikia. Najua hata mimi tone la maji linaanguka kwenye jiwe, mwamba, miaka 30, miaka 100, miaka 500, unakuta pale pana tundu, tone la maji. Kwa hiyo ya mambo mema hayahitaji haraka. Pole pole wataelewa. Na kweli kuelimisha wanakwaya wote juu ya umuhimu wa Ekaristi, basi tutatafuta nafasi ya kufanya hivyo. Lakini kwangu mimi kuna kile kitabu Kuabudu Daima wa Ekaristi, Maana na Namna. Kile kitabu kimeelezea mengi kweli kweli juu ya Ekaristi, maana ya kuabudu, namna ya kuabudu, umuhimu wake, kwa nini saa moja, saa nini, yote yapo mle. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akachukua kile kitabu akasoma akaelewa yeye mwenyewe, lakini pia akasaidia kuelimisha wengine. Swali, ipi ni sahihi? Wakati wa Mtakatifu Egidio huanza kwa kupiga makofi, alafu mwana-kondoo wakati wa utujalie amani. Swali hili lote ni moja na tulishasema, inategemea na wimbo ulivyotungwa. Naomba yaliyobakia. Kama kuna maswali mengine tuyalete. Yamebakia haya machache. Wewe lete tu kwanza. Uta nyama baadaye. Na unapokuja mbele ya altare uiname, unapiga Wakati